Nimemshukuru Mungu na asubuhi
Moseritowa gi ng'wono mare.
ametulinda na neema yake,
Aneno kosejiwonwa, osenyisowa hera gokinyi.
ametuonyesha upendo na asubuhi,
Momiyo wachako waromo e hekalu mare.
na tukapatana tena mara nyingine kwenye hekalu lake.
Ji mang'eny kawuono nogombo kata ni giyudre e hekalu mar Nyasaye.
Asubuhi wa leo kuna wale wanatamani wangepatikana hekaluni mwa Mungu
To notamogi to ok en dwarogi.
na iliwashinda kwa kuwa ilikuwa matakwa yao.
Kata kamano in miyudori ka,
Hata hivyo wewe ulipatikana sehemu hii,
owinjo ikwanri ni jahawi.
unafaa kujihesabu mwenye heri.
Nikech nitie mipango mabeyo mag Nyasaye ma en go kodi.
Kuna mipangilio mema Mungu anayo na wewe.
Gokinyi Nyasaye oseketowa piny mondo olos kodwa nyaka an machung'.
Na asubuhi Mungu ametuweka utuongeleshe hata mimi ambaye nimesimama.
Ok akwana ni an aber ahinya.
Sijihesabu mimi ni mzuri sana.
Jowadwa mobet piny gi ber moloya e nyim Nyasaye.
Na wale wameketi ni wema kuniliko mbele za Mungu.
Kendo gin gi weche mabeyo ma Nyasaye oketo kuomgi.
Na wana maneno mazuri Mungu aliwapangia mioyoni mwao
Manyalo konyowa duto kaka wan ni.
ambaye inaweza tusaidia sisi sote.
Kata kamano ka Nyasaye oneno ni ber mondo an machung',
Na hata hivyo Mungu akiona ni vema mimi nisimame, mimi ni nani?
anto an ng'a? Kinde duto te apenjra e nyim Nyasaye.
Kila wakati najiuliza mbele za Mungu,
Jehova, dwaroni en nang'o e ngimana?
matakwa yako maishani mwangu ni nini?
Mipango ni koda en nang'o?
Mipango yako na mimi ni zipi?
Ang'o midwaro ni mondo atim e nyimi?
Ni nini unataka nitende mbele zako?
Koso ang'o midwaro ni mondo atim e odi?
Na ni nini unatamani nifanye kwa nyumba yako?
To nikech an be chunya dwaro ni mondo Nyasaye notimna gik moko e oda.
Hata mimi Mungu natamani anitendee mambo kwa nyumba yangu.
Miyo ng'enyne chunya chandre kuom wachne.
Na ndio maana nateseka na hii neno.
To emomiyo kowach ni Jeni chung',
Na nikiambiwa Pastor Jane inuka,
to nawacho ni an Jehova, an achung' achung'a kiwacho.
nilimwambia mimi nitasimama ukisema.
To in Nyasaye, in imiya wecheni
Na we Mungu ndio utanipa maneno zako.
mondo an Jane kik achung' gi wechena.
Na mimi Pastor Jane sisimame na maneno yangu, nisimame na neno lako.
Tachung' mana gi wachni. Nikech wachni e teko mar ngimawa.
Na neno lako ndio nguvu ya maisha yetu.
To emomiyo wan ka mondo wane tekoni.
Tuko hapa tuone nguvu zako, tukitendea kila mmoja.
Itimonwa ng'ato ka ng'ato. Emomiyo kawuono kod okinyi,
Na ndio maana leo na asubuhi
adwa najiw kanisa mar Nyasaye.
nataka nihimize kanisa la Mungu.
Asewinjo kaka Roho mar Nyasaye osebedo ka wuoyo.
Na nimesikia jinsi Roho imekuwa ikinena,
Osewuoyo kendo asepenjora kata mana an awuon dwaro mar Nyasaye.
imeongea, na nikajiuliza hata mimi matakwa ya Mungu kwangu.
Kendo aneno ka Roho mar Nyasaye osebedo ka jiwo ahinya
Na nimeona ikihimiza sana,
ni mondo ji oyud Roho Maler.
na watu wapate roho ya Mungu,
Kendo ji obed gi dwaro mar dwaro Roho Maler.
na watu wakuwe na mapenzi ya kupata roho.
Nikech Roho mar Nyasaye en e teko Nyasaye.
Maana hii roho ya Mungu ndiyo nguvu ya Mungu.
Nikech sama Nyasaye nochweyowa
Na wakati Mungu alituumba
mooro Yesu ma wuode
akatuma Yesu mwanawe kwa sababu ya maisha yetu.
nikech ngimawa, ne nitie rem manoneno kuomwa.
Kuna upungufu aliona kwetu.
Nikech ka Yesu ne wuotho to puonjo.
Na Yesu akitembea akifunza,
Kopuonjo kowacho ni ne nitie wuon puodho moro mane oloso puothe maber.
anasema kuna mwandaa shamba, mkulima aliandaa shamba.
To koseloso puotheni,
Na baada ya kuandaa shamba akatengeneza vitu vyake vyema.
to opidho gigene maber. To sama nodhi onindo, wasigu be noa chien mopidho gigene.
Wakati alilala, maadui wakainuka na wakapanda vitu zao.
To ne Yesu nyalo puonjo niya, ni gigo kik pudhgi oko.
Na Yesu akafundisha na zisitolewe nje,
Nowegi awega nyaka wuon puodho no biro pudho gigo.
na zisitolewe maana zingoje kunyesha.
Nitie sama ibiro pudhgie.
Kuna wakati zitatolewa.
Koro seche moko apenjora, wasigu nyalo bedo nopidho gimoro ei ot moro.
Wengine najiuliza, je, adui inaweza weka kitu manyumba ingine?
Opidho gimoro kata mana e dala moro,
Imepanda kitu kwa boma fulani ama kwa maisha ya mtu.
kata e ngima ng'ato. In gadier idwa ni iwuoth gi gini nyaka giko.
Na hii kitu nataka kutembea nayo hadi mwisho.
Koso ng'ato nyalo wuoyo gi Nyasaye.
Na mtu anaweza nena na Mungu.
Kinde moko Mordekai gi noyudore ei od twech.
Pengine kuna wakati Mordekai walijipata kwenye kifungo,
Ne giyudore ka gin e piny twech.
wakiwa kwenye ulimwengu wa kifungo na wa boma yao yote hadi marafiki wakagafulia wako kwa kifungo.
Gi jodalagi te, nyaka osiepene, gipo ka gin e twech. To nyaka ei twech kanyo, eka wasikgi bedo kodgi.
Na hapa kwa kifungo na ndio maadui wako nao hapo.
Ging'eyo maber ni gin e piny ma ok margi,
Wanajua vizuri wako mahali si kwao, wako kwenye kifungo na sheria ndio inawafanyia kazi.
gin e twech. Chik moro ema koro tiyogi. Onge ber ma ginyalo neno.
Hakuna wema wanatizama.
To kata kamano, koro kapo ni nitie wasigu moro mowuok mondo otiekgi chuth.
Na hata hivyo, na kuna adui ameinuka.
Wach manosando Mordekai.
Na jambo ilisumbua Mordekai.
En ang'o manoresogi e lwet wasigu?
Ni nini iliwakomboa kwa mikono ya adui?
Ang'o manoresogi?
Ni nini?
Mordekai kokalo kuom teko mar Roho Maler mane ni kuome.
Na Mordekai kupitia roho ambayo ilikuwa kwake, hata kama alikuwa kwa kifungo,
Ma kata obedo ni en e twech kamano, to ne ok oyie mondo ogalre.
hakukubali kusubaa.
Ne onyalo lamo Nyasaye, ne onyalo tiyo ne Nyasaye, to Roho Maler mane ni kuome notame i galruok, notame i bedo i tich mamiye mor.
Alikuwa anaomba Mungu angemtumikia. Na roho ya Mungu ambayo ilikuwa kwake ilimkataza kwa kuzubaa, ilimkataza kwa mpea kazi ya furaha, akakuwa mlinda lango.
Momiyo noyiero tich mar bedo watchman. Roho Maler ema nyalo nyisi yo.
Na roho ya Mungu nitakwambia njia.
Kendo en ema nyalo nyisi ni tijni to rach kodi.
Anaweza kwambia hii kazi ni mbaya na wewe,
To tijni ema ber, ma e tich ma nying Nyasaye yude duong'.
na hii ndio kazi ambayo Mungu anapata utukufu.
Roho Maler ema nyalo siemoni kama owinjo idhiye.
Na roho ya Mungu itakuelekeza pale pa kuenda, inakwambia ni nini inatendeka.
En ema onyalo nyisi ang'o matimore. To Roho Maler mane ni kuom Mordekai ni
Na roho ambayo ilikuwa kwa Mordekai ilimgundulia katikati ya maadui
ema nofwenyone kit wasigu mane en go mane dwa tieko odgi
ambao walikuwa wanataka kumaliza kwao, ambao walikuwa wamewachimbia shimo.
mane osekunyonigi bur. Roho Maler ema nosefwenyone
Na roho ya Mungu ilimgundulia, ikampa hekima.
momiye rieko sama nadi mane ruoth dwaro kendo
Ile wakati ambayo mfalme alikuwa anataka vita, wakitafuta wanawake, angeomba Mungu kupitia nguvu za Roho, na akamwambia peleka wito.
gimanyo nyiri, to en be ang' olamo Nyasaye kokalo kuom teko mar Roho Maler, to Roho onyise ni be tera tera nyakwar. Ng'e ni mano ok en gima inyalo paro apara gi pachi.
Si kitu ya kuwazia na mawazo, kwa sababu uko kwa nchi si yenu,
Okwongo in e piny mok maru, un e bwo twech moro, kendo chik moro ema koro tiyou.
mko chini ya kifungo na sheria inawafanya.
Ka ok Roho Maler to inyalo po ka in gi luoro.
Kama siyo roho, unaweza fikiria tu uko na uoga,
Ka roho moro ma jawasigu nopidho cha
kama ile ambayo adui alipanda ikakunyang'anya amani kwenu, ikawapeleka kwa kifungo, ndio inakufanya kazi.
momonou kwe dalau, mogolou kuro moterou e twech, ema koro tiyi. Kendo nyalo nwang'o kuomi luoro mang'eny motami go singruok mag Jehova.
Inaweza kuweka uoga ikushinde kwa ahadi za Mungu.
To emomiyo kinde duto Roho mar Nyasaye ohero jiwo kanisa mare
Na ndio maana kila wakati kinapenda kuhimiza
ni ng'ato ber mondo omany Roho mar Nyasaye mondo ibed malong'o ne Nyasaye.
ndio watu wake watafute roho ili uwe sawa kwa Mungu.
Nyasaye ok nyal muomre amuoma ne ng'ato.
Mungu hawezi penyea tu mtu
Owacho ni en e dhoot oduong'o to orito mondo iyaw.
ako mlangoni anabisha, anasubiria ufunguo.
En oduong'o to orito mondo iyaw.
Yeye anabisha na ngoja ufungue.
Ong'eyo ang'eya maber ni to gimikaleno to tek ndi.
Anajua ile unapita ni zito,
Kendo ong'eyo ni gima ber to ok en mipango ne.
na anajua vizuri si mipango yake.
To in emorito mondo iyaw dhoot.
Na wewe ndiye anakusubiria ugonge, wewe ndiye nangoja uchukue hatua, wewe ndiye nangoja ufanye kitu mbele zake.
In emorito mondo ikaw hatua. In emorito mondo itim gimoro e nyime. Manyiso ni ibende nitie gima idwaro kuome.
Na inamaanisha wewe kuna kitu nataka kwake.
Agoni Nyasaye erokamano.
Amen.
Ng'e ni kata mana Mordekai no mondo ne resgi nochuno mondo ruoth okel fail.
Hata Mordekai ili akombolewe, ili lazimu mfalme alete faili.
Nowacho ni keluru fail cha.
Leteni ile faili, nataka niongee, niangalie.
Adwa nang'i. Eka sama nong'iyo fail ni, kong'iyo fail to oneno gik mane Mordekai otimone.
Wakati naangalia faili, akitizama faili anaona yale Mordekai alitenda,
Oneno gik mane Mordekai orese.
anaona yale Mordekai alimkomboa,
Kama ne dhi marach Mordekai oloso.
mahali ilikuwa inaenda mbaya alitengeneza, ile ilikuwa inaharibika aliyatengeneza, ile ilikuwa inaharibika alitengeneza.
Gima ne dhi hinye Mordekai oreso. Gima ne dhi kethore Mordekai oloso. Nowacho ni keluru fail.
Akaleta, akasema leta faili.
Agone Nyasaye erokamano.
Amina.
Kawuono ka Nyasaye owacho ni keluru fail.
Na leo Mungu akisema leta faili,
Keluru fail mar ng'ane.
leta faili ya nani?
Keluru fail mar jatichna.
Leta faili ya mtumishi wangu nitizame
Mondo ang'i ang'o ma Jehova nyalo yudo kisetimone
ni nini Jehova ataona umemtendea ambaye inaweza furahisha Mungu wako.
manyalo moro chunye. Hatua mane misekawo kata kuom wach momakino masando dalau.
Hatua gani umechukua kwa neno iliyokushika ambaye inatesa mama yenu?
Hatua mane misekawo e nyim Jehova manyalo sando Nyasaye moluong fail mari?
Hatua gani umechukua mbele ya Jehova ambaye inaweza tesa Mungu? Alete faili yako.
Kinde moko no inyalo puonjwa kuom kinda mwajatimo ga dhi kata e chokruok.
Kila wakati tulikuwa tunafunza ni kufanya vitu kwa ushirika, na ule anaenda kwa ushirika, kuwa mtu wa kwenda ushirika, kuwa mtu wa kung'ang'ania.
Bedo ga ng'ama dhi e chokruok. Bedo ga ng'ama dhi e chokruok. Bedo ga ng'ama hawo chokruok. Ok ing'eyo chieng' mibiro kawie fail ni.
Hujui siku ya faili yako, hakuna hujui siku ambayo itachukuliwa, itapata uko wapi siku ambayo faili yako itachukuliwa.
Chieng' ma Yesu biro luongo fail ni, biro yudo ka in kanye. Chieng' mibiro kaw fail ni. Nitie chieng' minyalo dwar fail mari kuom gik misebedo kitimo.
Kuna siku faili yako itachukuliwa kwa yale umekuwa ukitenda.
Agoni Nyasaye erokamano.
Amina.
Kawuono wapuonjore.
Leo tunafundishana, tunafundishana kwa roho.
Nopuonj kuom Roho Maler. Mopuonj gik ma Roho mar Nyasaye nyago.
Tulifunziliwa Ajali inaweza
Gi timbe mag ringruok mar dhano.
na matendo ya mwili ya mtu, na ikaambiwa matendo ya roho
Mowach maber ni timbe mag roho gi timbe mag ringruok mar dhano
na matendo ya mwili ya mtu na yale roho yanapata hayasikiazani kwa maisha yetu, kwa hekalu ya Mungu.
gi gik ma roho dwaro gigo ok winjrega e ngimawa ka ei hekalu mar Nyasaye ma Yesu wuoye ni in e hekalu mar Nyasaye to hekalu mar Nyasaye ler to ng'ama okethe en ibiro kethe.
Na Yesu ana nini? Wewe ndio hekalu ya Mungu, na hekalu hii ya Mungu, na yule anaharibu ataharibiwa.
Koro in e hekalu mar Nyasaye to Muma wacho ni roho mar Nyasaye ka nie iyi gik modwaro jopogore gik ma ringruok mar dhano dwaro kendo gin gik mok ok udhi kaachiel,
Sasa wewe ndio hekalu ya Mungu. Biblia inasema na roho ya Mungu ikiwa ndani yako, yale inataka ni tofauti na mwili na siendanangi pamoja, ni vitu zinapigana.
gin gik magore. To emomiyo Yesu puonjo jokanisa ni ng'ato mondo odwar odag gi roho mar Nyasaye kendo owuothe gi roho mar Nyasaye mondo gik minyalo timo gibed gik malong'o ne Nyasaye,
Na ndio maana Yesu anafunza kanisa, watu watamani waishi na roho na watembee kwenye roho, na yale utatenda yakuwe sawa mbele za Mungu,
gibed gik manyalo miyo Nyasaye duong'.
yale ya kupea Mungu utukufu.
Ma kokaw fail mari to iyudo ka gik mitimo gin gik miketo tik, iketo tik nikech isebedo kitimo idwaro Nyasaye mondo oresi, ores dalau.
Faili yako ikichukuliwa na unasikia ile ulitenda, ni vitu zinawekwa tick, inawekwa tick. Na kwa sababu umekuwa ukitenda ili Mungu akukomboe, akomboe boma yenu.
Gimomiyo an Jane kinde moko adhiga mopogre.
Kwa nini je, mimi naenda tofauti?
Roho man kuoma nopuonja ni mondo ji ok nyal dhi machal, ji dhi mopogre.
Na roho iliyo kwangu ilinifunza watu hawezi enda same, watu lazima waende tofauti.
Nitie ng'ato moro ma en inene e twech
Na kuna mtu ako kwa kifungo na hana maadui wanampiga, ni kifungo tu ako,
to oonge wasigu magoye, en aena e twech kanyo. En labda oyudre e wach moro ma Muma wuoye.
na kuna amepatikana kwa jambo fulani.
Ka Nyasaye nyiso Jeremia ni be isewinjo ngero moro migoyo e piny Israel ka
Mungu akiambia Yeremia, umesikia methali ikifanywa Israeli, na alikula hiyo,
ni kwere nochamo olemo to nyikwayo ema lekegi notho.
na au wajukuu ndio wanakufa, na wengine ndio wamekufa tu kwa sababu yao walikula.
Koro en samoro lakene go emotho athoya nikech kwargi nochamo olemo. Koro en kanyo nikech kwargi nochamo achama olemo moro.
Alikufa maana babu yao alikula.
To kata kamano onge wasigu moro magoye lweny,
Na hata hivyo hakuna mwadui anapiga vitani, ni kukufa tu walikufa.
lekene emotho athoya. To Mordekai gini kweregi nochamo olemo momiyo gin e twech.
Na Mordekai na walikula na ikafanywa kwa kifungo.
Koro eka nitie wasigu moro mok dwa nenogi,
Na ndio kuna maadui hawataki kuwaona, na hata hataki kuona watoto wake.
ok dwa neno kata nyithindego. Kata mana ni gidhi skul ok odwar.
Hata ukienda shuleni hawataki.
Okunyo bur, odwaro ni mondo otiekgi.
Amechimba shimo, anataka kuwamaliza.
Mano ng'ato nyalo dhi mopogore.
Huyu mtu anaweza tofauti.
Ma e gima miyo Mordekai ok ne nyal nindo.
Hii inafanya Mordekai angeweza kulala.
Noyiero tich mar bedo jarit.
Aliteua kazi mzuri ya kulinda, ya kuwa mlinzi.
Tich mar bedo jarit ok yot. Penje jarit marito oko kucho.
Hebu ulize yule mlinzi ambaye anangoja pale nje, anaona waizi wote na wale wachawi,
Ong'eyo jojuogi te gi jokuoge te. Ong'eyo joma wuotho otieno gi jok mok wuothi.
anajua wale wanatembea usiku na wale watembei, anajua wanaolala na wasiolala.
Ong'eyo joma nindo gi jok mok nind. To in Nyasaye noluongi gimoro.
Na wewe Mungu alikuita, na mimi nahisi moyoni mwangu mimi je, ya kwamba yale kuna yule anataka kukomboa watu, analazimisha neno kwa nguvu, watu watoke kwa comfort zone.
To an awinjo e chunya maiye, an Jane, ni nitie ng'ama Nyasaye dwa nores ka. Emomiyo pile Jehova chuno wach matek. Ni ji oa e comfort zone. Ni ng'ato ogo peksen chunye maiye.
Mtu aangalie moyo wake, achunguze, ajichunguze jinsi Mungu amemuita.
Ng'ato ng'ire en owuon kaka hekalu mar Nyasaye. Ang'o matimoga e nyim Jehova?
Ni nini nafanya mbele za Mungu hata nikiwa peke yangu?
Kata ka an kenda. Ang'o matimonega Nyasaye?
Ni nini namtendea Mungu ambaye naweza fanya faili yangu ikichukuliwa na uangalie pale mbinguni, maana maisha yangu iko mbele.
Manyalo miyo kokaw failna to chieng' minyalo luong meeting e polo. Gingimana gi odwa. Ang'o matimoga ne Jehova?
Ni nini nafanyanga mbele za Mungu nikiwa peke yangu, hata nikiwa nyumbani?
Kata ka an kenda, kata ka an e oda. Ang'o matimonega Nyasaye?
Ni nini natendea Mungu ambaye Mungu anaweza chukua faili yangu na atazamie, na inaweza fanya mbingu isimame, waone ya kwamba maisha yangu, niangalie vile nitasaidiwa.
Momiyo Nyasaye kanyalo kawo faili na kawuono gokinyi to nyalo miyo polo kos kuwe Aluong mana meeting nikech ngimana. Mano kaka inyalo resa. Mano ng'ama owar ma chunye chandre nikech wach.
Huyo ni mtu ameokoka, ambaye ameokolewa kwa jina.
Muma wuoyo ni wach ni wach Nyasaye en teko ne jogo moyie to en fuwo ne jogo malal.
Tulisema neno la Mungu ni nguvu kwa wale wameamini, na ni ujinga kwa wanaopotea.
Inyalo bedo e nyim Nyasaye to kara in ng'ama lal to ok ing'eyo.
Unaweza kuwa mbele za Mungu na wewe kumbe unapotea na ujui.
Dwani chik idog e ngimani.
Inastahili utaajabu, ujitazame, utafute Mungu, uulize Mungu maneno.
Idwar Nyasaye. Ipenj Nyasaye weche. Jehova, ang'o midwaro e ngimana?
Jehova, unataka nini maishani mwangu?
Mipango mane ma in go e ngimana?
Mipango gani uko nayo maishani mwangu?
Kata ka in kendi e odi, adwa nyisi kawuono, odi en kanisa maler mar Nyasaye, to in hekalu mar Nyasaye.
Ukiwa peke yako kwa nyumba, nataka nikwambie, nyumba yako ni kanisa ya Mungu, na wewe ukiwa ni hekalu ya Mungu.
Chak gi odi no, chak gi odi, chak achaka gi odi.
Anza na nyumba yako, anza na nyumba yako, anza tu na nyumba yako, uwaambie Mungu nyumba yako, nyumba yangu sikia, wewe ndio kanisa ya Mungu.
Iwach inyis odi, oda in kawuono, in e kanisa mar Nyasaye.
To in denda, in e hekalu mar Nyasaye matakatifu.
Na wewe mwili wako, wewe ndio hekalu ya Mungu.
Adwaro ni kawuono ichak timo gik madongo ne Agoni Nyasaye erokamano.
Nataka leo uanze kutenda makuu. Nashukuru Mungu.
Nikech sama iwuotho gi ringruok mar dhogi, to roho mar mudho ema biro teloni.
Maana matembezi hii na roho ya giza ndio itakuongoza.
Muma nowacho e kitabu mar Galatia kanosomnwa gik ma ringruok mar dhano nyago, mosomnwa gik ma roho nyago.
Biblia inasema kwa hiyo kitabu ya Galatia ambayo tulisomewa ya kwamba mwili ambaye inaweza zaa vitu ambaye mwili inaweza zaa na vitu roho inaweza zaa.
Miyudo ka roho mar nyago mar Nyasaye nyago kwe, onyago kwe, onyago adiera, onyago horuok, onyago gik mabeyo malong'o ne Nyasaye.
Inazaa amani, inazaa ukweli, inazaa kutulia, inazaa vitu vizuri ambaye ni vyema kwa Mungu.
To magi e gik ma ringruok kedo gago.
Na hivyo ndio vitu vya mwili vinaleta.
Momayo jatich Nyasaye gik malong'o ne Nyasaye.
Inyang'anye mtu wa Mungu vitu vya Mungu, upate kwamba ukweli anaweka uongo, mahali pa kutulia anaweka vita,
Miyud ka kar adiera oketo miriambo, kar horuok oketo dhawo, kar hera oketo sigu.
mahali pa upendo anaweka adui.
Ka Nyasaye ka wasigu tikete ni aketa miriambo,
Kama adui anaweza mweka awe muongo, unatembea naye, unaenda nao mbele,
mikidwa wuothogo, mikidwa dhigo mbele, ng'e ni ochako kodi e odi.
jua kwamba ataanza nao kwa nyumba yako, ataanza kanisani, ataanza kwa hekalu yako, ili ni wewe na kuwekea uongo.
Ok obi chako kodi e kanisa, obiro chako e hekalu mari ma en in. Toketo ni miriambo. Koro kar mondo iwuoth gadiera, tiwuotho gi miriambo.
Badala ya kutembea na ukweli, unatembea na uongo, na unaanza tu vizuri, uko nyumba yako unadanganya, unaenda tu kali kazi, unadanganya, uende tu hadi kanisani ukidanganya, uanze tu kuvita kwa nyumba yako.
Tichako achaka ei odi kiriambo, idhi adhiya kar tich kiriambo, idhi adhiya nyaka e kanisa kiriambo, nichako achaka idhawo e odi, idhi adhiya nyaka kar tich, idhi nyaka e kanisa, idhi adhiya midhi adhiya mami nying mar jadhawo ma ka lweny owuok to in mimanyi.
Ukienda hivyo kwa kazini, unaweka kanisani, unaenda tu na uende na uende, ukupatia jina ya kupigana au ukitaka kuoga, wewe wanakutafuta vita,
Kimanyo joma nyalo wacho weche maber ma strong ka ji dhawo weche machalo ayenje to in mimanyi.
wakitafuta wale watatusi watu vizuri, watu wanapigana matusi, wewe ndio unatafuta.
Kimanyo amanya ng'ama ong'eyo wuondore ka jamriambo, in mimanyi.
Unatafuta yule anajidanganya, wewe muongo, wewe ndio utakutafuta, maana umekataa kutafuta roho wa Mungu ambaye inaweza kutoa vitu viovu ambaye shetani aliweka,
Nikech itamori manyo roho mar Nyasaye manyalo pudho gik mane wasigu opidho. Ndiko wacho ni kwere moko nochamo achama olemo to nyithindo mane lekegi notho.
ambaye yale mababu zetu walikula mbaya na watu wakakufa,
Kwere moko noriambo ariamba i gweng' kucho,
na hao wazee wakadanganya kule kwa boma, wakadanganya pale bomani,
moriambo ariamba i gweng' ma gipidho lembe, gichamo lembe mag miriambo, gichamo lembe mag sigu, gichamo lembe mag chode.
wakapanda uongo, wanakula vita, wanakula ya usherati, na wakainuka watoto ndio maneno.
Koro ka gigi oduogo chien, koro nyithindo ema lekegi tho. Koro eka ng'ato in to Nyasaye oheri, oluongi, odwaro oti kodi, oloki jatichne, oti kodi mondo ores odi, ores dalau, oresi, ores ngimani, otim gik mabeyo e dier odi kokalo kuomi, nikech in e hekalu mare maler mokelo, in e hekalu mare maler moseluongo moketo piny, owuoyo kodi, nodwaro mondo olos.
Wewe pia Mungu anakupenda, amekuita, anataka kutumikie, anataka kubadilisha mtumishi wake, akufanyie kazi ili aokoe nyumba yako, aokoe boma yenu, akuokoe, aokoe maisha yako, atende mema kwa maisha yako kupitia wewe, maana wewe ndio hekalu yake safi ambaye anatumaini. Wewe ndio hekalu yake nzuri ambaye ameita kaeka chini, anaongea na wewe, anataka kuandaa.
Okoni Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Nyasaye ka dwa losi, seche moko ji wero ga wer moro, nifinyange, nifinyange.
Mungu akitaka kukuandaa, wakati mwingine watu huimba wimbo ya kwamba unifinye, nifinyange.
Sama Nyasaye dwa finyi, kanyo ema koro bedo ga matek.
Wakati Mungu anataka kukufinya, hapo ndio uchungu.
Pok Yesu.
Bwana asifiwe.
Sama Nyasaye dwa finyi, odwa noloki nikech ng'e ni gima odwaro timo e ngimani ok obi timo ka in kaka in.
Wakati Mungu anataka kukufinya, anataka kubadilishe, maana anataka maisha yako. Hata tena jinsi wewe uko, wewe umejibeba, uko na mizigo mizito, na yeye anasema
Kithagori gi misike mapek mapod turi, to en owacho niya, biuru un duto mugangoru gi misike mapek, to anamiu yweyo.
ya kwamba nyinyi wote mliobebana na mizigo mkuje, nitawapatia mapumziko.
Koro emomiyo en odwaro ng'ama oseyie gi misike mogangore kuome.
Na yeye anataka yule amejibeba na mizigo mizito.
Owacho ni Jehova, asebiro, adwa ni ilosa, adwa ni pudh chwede mane wasigu opidho e ngimana.
Unasema Jehova, nimekuja, nataka uniandae, nataka utoe vitu zote ambayo adui aliweka maishani mwangu, hata kama alipanda wakati wa babangu, ama kama alipanda wakati wa wazazi wangu, ama alipanda wakati nilizaliwa, pengine adui akasema maneno mengine, wakatabiri maneno magumu wakati ulizaliwa, na ikakuwa katika kizuizi maishani mwako, na huwezi kuangukia kwa nguvu za Mungu.
Obed nopidho kinde mag kwerena, obed nopidho kinde mag jonyuolna, obed nopidho kinde mane onyuola. Samoro wasigu nowacho weche moko, mokor weche matek sama nonyuoli, ma gigi odhi obedo kizuizi e ngimani, matami go e teko mar Jehova. Ng'ato nyalo wuoyo madok chien kende, otim ramo e nyim Nyasaye ka in gi dwaro e nyim Jehova, nikech igo kipeksen e ngimani, tineno ka onge ng'ama nyalo losi.
Hakuna kurudi nyuma tu peke yake, na ikatalie mbele za Mungu. Kama uko mbele za Mungu, maana unachunguza moyo wako, unaona kama hakuna Anataka yule anatapea vitu zake, anataka yule atapea vitu zake, anataka ukabili kupitia moyo wake wa ndani, amfungulie mlango ili aingie pale, maana yeye ndiye ako na nguvu ya kutoa vitu zile ambayo baba hakupanda.
Odwaro ng'ama pidhgene. Odwaro mondo ng'ato oyie ayiea kokalo e chunye maiye mondo oyawne dhoot mondo odonji. Nikech en ema nigi teko mar pudho gigo mane wuoro nokopidho. Yesu nowuotho kawacho, an biro nani nabiro mondo apudh gigo mane wuora nokopidho.
Yesu akatembea akisema, mimi kuja kwangu nilikuja nitoe yale ambayo babangu hakupanda.
Ng'ato nyalo wuoyo kawuono, odog e ngimane, owach ni Jehova gini osesanda gi ming'a, gini osesanda gi ming'a.
Mtu anaongea leo aseme ni kitu gani? Aseme Jehova, hii kitu imenisumbua sana, hii kitu imenisumbua.
In ema in gi teko Jehova mar pudho gini.
Wewe ndio uko na nguvu za Mungu ya kung'oa hiyo kitu.
Kawuono ayawo chunya mondo idonj Jehova, mondo ikel lokruok e kit ngimana Nyasaye.
Leo fungua moyo wako uingie kwa nyumba ili ulete mabadiliko kwa maisha yangu, ung'oe yale mioyo ya ufukara ambayo ndio ilipanda maishani mwangu.
Pudh oko chunje mag dhier mane wasigu opidho e ngimana, momiyo kata ayud mana tich to tijno ok nyal konya.
Ama hata siwezi kupata kazi, nikipata kazi hainisaidii.
Kata awuoth kamanyo tich, asoma soma gi jowadwa, to ok anyal yudo tich malong'o manyalo konyo ngimana.
Hata nikitembea nikitafuta kazi, natembea tu na wenzangu, hakuna kazi naweza pata mzuri unaweza saidia maisha yangu.
Kata ayud mana pesa, pesa no ok nyal konya nikech wasigu nopidho dhier.
Hata nikipata pesa haiwezi kunisaidia, maana adui alipanda kitu.
In minyalo wuoyo miram nikech dalau, miram nikech ngimani.
Unaweza ongea wewe na ukatalia kwa ajili ya boma yenu, ukatalia katika yale uko nayo, useme Mordekai yeye ndiye alikatalia, akateua kukua nje, akakuwa baba yao yale wanapitia.
Muma wacho ni Mordekai en ema noramo moyiero bet oko kar dalagi gima gikale. Koro ka nitie wasigu moro mokunyo nigi bur mondiko barua.
Kuna adui pia mwingine pale ambaye alikuwa amechimba shimo, akasema pale, wewe pengine hajakuandikia kitu, pengine hajachimba ukaona amekupatia masiku.
Samoro in pok ondikoni, pok okunyo bur mineno komiyi ndalo. Nyalo miyo ibed gi galruok e nyim Nyasaye.
Unaweza kuwa umezubaa mbele za Mungu, unaweza kuwa uzubae mbele za Mungu.
Nyalo miyo ibed gi galruok e nyim Nyasaye. To Mordekai to nowacho ni Jehova ng'eyo gik mitimo.
Lakini Mordekai akasema, Jehova anajua yale unatenda.
Kata ka wan e twech kama, Nyasach Israel to niwacho ni wasikwa nobed wasiku.
Hata tukiwa katika kifungo, Mungu wa Israeli ulisema adui zetu watapiga saluti.
Koro joe gikunyo bur, kendo gisendiko barua, kendo gisegolo chik, kendo gisemiyowa ndalo.
Sasa ndio hapo wameweka shimo, wameandika barua, tena wametoka sheria, wametupatia masiku, hawataki kutuona tena.
Ok gidwa neno ka wangima. Nyasaye in tiwacho ang'o ei ngimawa?
Mungu unasema nini kwa maisha yetu?
Ang'o mipango kodwa?
Ni nini umepanga nasi?
Ang'o mipango gi oda?
Ni nini umetupanga na nyumba yangu?
Ang'o mipango gi nyithinda Nyasaye?
Ni nini umepanga na watoto wangu?
Ng'ato nyalo wuoyo mondo dok kendi e chunyi, dok kendi e ngimani, kuom warruok mari, miwuo gi Nyasaye.
Mtu anaweza ongea, aongea moyoni mwake. Rudi kwa maisha yako, kwa wokovu wako, uongee na Mungu.
Ni Ruoth, in e ngimana, in e okumbana, in e warruokna, in e tekona, in e geno mar chunya.
Huu mfalme, wewe ndio maisha yangu, wewe ndio ngao yangu, wewe ndio wokovu wangu, wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio moyo wangu.
Adwa naneni Yesu kokalo kuom teko mar wachni, kineno lokruok e kit ngimana.
Nataka nikuone Yesu kupitia kwa nguvu zako, kuona mabadiliko maishani mwangu.
Chak koda Nyasaye, chak gi ngimana kaka nochako gi Ibrahim.
Mungu nakuomba, anza na maisha yangu. Jinsi alianza na Ibrahimu, anaambia Ibrahimu, hebu toka uone, toka hapa, toka kati ya watu, uende ile nchi ambayo nakuonyesha, nitakubariki huko.
Onyiso Ibrahim ni Ibrahim wuogi, wuog ka, wuog e kind jou, idhi e piny masingoni, abiro gwedhi kuno. Nyalo chako gi Nyasaye.
Unaweza anza na Mungu, uambie Mungu, anza na mimi, anza na maisha yangu, anza kuniandaa, usiniweke peke yangu.
Nyasaye chako koda, chak gi ngimana, chak losa Nyasaye, kik iweya adhi kaka asedhi. Samoro oweteni moko gin gi ngima moro mopogore kane ging'iyo gi kendo.
Pengine mandugu zako wako na maisha ingine ambayo ni tofauti, kama walikuwa wamezoea kuoa na jinsi babako alioa, akaoa wanawake watano, akaoa tatu, mandugu zako wanasema wewe lazima tuoe.
Kata babau nokendo, dadu nokendo mon abich, babau nokendo adek, koro oweteni bende siko soli, wan nyaka wakend akenda. Ng'ato nyalo wuoyo gi ngimane, onyalo wuoyo mondo kele pogruok e ngimane Nyasaye.
Mtu anaweza ongea na maisha yake, anaweza ongea useme leta mabadiliko Mungu, anza nami.
Chak koda, samoro osebedo ka tim manuore nuore komanyo remo, nikech in remo madalano osiko sando dalau, to in to in e nyim Nyasaye.
Imekuwa ikitendeka, pengine naendelea, inaendelea, inaendelea, maana wewe ni damu ya hiyo ukoo inakusumbua boma yenu, na wewe uko mbele za Mungu.
Nyasaye noseyawo wang'i, inyalo wuoyo gi Nyasaye.
Mungu amefungua macho yako, unaweza ongea na Mungu, umupige asubuhi, utazame Jehova kani Roho Mtakatifu ambaye nimekuwa sina, nataka unijaze na Roho Mtakatifu, nione wokovu kuu, nione nguvu za Mungu.
Migo turu piny, inyis Jehova ka en Roho Maler ema asebedo ka aonge go, pong'a gi teko mar Roho Maler. Kendo mano e warruok mar Jehova, mano e teko Nyasaye. En ema biro puonji kaka itimo gik moko e nyim Jehova.
Huyo ndiye atakufundisha jinsi unaenenda kushinda Jehova.
En ema biro pudho chunje maricho mane wasigu opidho, gibed premature death, gibed sicknesses, gibed poverty.
Yeye ndiye atang'oa mioyo mibaya ambayo adui alipanda, iwe vitu gani, iwe magonjwa, iwe kosa ile ambayo ilipanda kabla uzaliwe, kabla uzaliwe, wakati wa babako, babu yako akafa bila kitu, alikufa bila kitu, alikufa hata na shamba, alipanda
Nopidho kapok onyuoli, nopidho kinde mag kwereni ma kwaru otho kaonge gi gimoro e lwete, otho koonge gi ot malong'o, otho koonge kata gi lowo malong'o. Nopidho kindego.
Amani kwa boma yenu.
E dalau. Dau be ne onge kwe.
Ule nyanyako pia alikuwa na amani, we pia anakusumbua, anakupanga, na wewe ni mwenye heri, uko mwenye heri ambaye ulikuwa akasimama kwa gharama yake, akalipa gharama yake, akakuelekeza, akusema kwamba anakufa peke yake, akainuka, akafufuka uwe hai, ili vitu zako zipate uhai, uwe mshindi, utembee na mshindi, maana yeye ni Mungu.
In bende othage koro pango. To in gi jahawi. Ing'ama jahawi. Mane ruoth ochulo ne nengo e msalaba. Mothoni. To ok otho kende mane othoni. To nochier bende mondo ibed mangima. Mondo gigeni oyud ngima. Ibed gi loch. Iwuoth gi jaloch. Nikech en Nyasaye. Komako bad ng'ato.
Akishika mkono ya mtu akacha anauliza, au atanyang'anya mtu?
En wuon openjo. To ng'ato dima ng'ato. Ng'ama ratego komako ng'ato.
Yule mwenye nguvu akishika mtu, ni nani atamnyang'anya?
Ere ng'ama dimaye? En mano openjo.
Yeye ndiye anauliza.
To in inyalo wacho Nyasaye.
Na wewe unaweza sema, Mungu, shika mkono wangu, uanze nami, anza nami bofani, kubali ili Jehova anze na wewe, kubali akuandae.
Mak bada wuora. Ichake koda wuoth. Chake koda wuoth manyien. Yie ayieya mondo Jehova ochak kodi. Yie ayieya mondo olosi. En Nyasaye.
Yeye ndio Mungu.
Nochulo nengo e msalaba.
Alilipa gharama msalabani, akalipa na uchungu, akatiririsha damu, ikawa dhabihu ambaye mtu asibadilishe.
Mochulo malit. Mochwero remo. Mobedo misango. Ma ng'ato ok nyal loko kendo. Nikech ngimani.
Maana ya maisha yako unaweza ongea na Mungu, uambie Jehova, anza na maisha yangu, anza nami, niokoe, upige raba yako kwa maisha yangu, unijaze na Roho Mtakatifu, Mungu wa Israeli, uinuke,
Inyalo wuoyo gi Nyasaye. Ni Jehova chak gi ngimana. Chak koda Nyasaye. Wara Yesu. Igoye rubber stamp mari. E kit ngimana. Kokalo kuom Roho Maler. Nyasach Israel. Mondo imuoche nyoroche. Imuoch nyoroche mag mudho.
uvunje nyororo zote ambaye ilifunga mali ya boma yetu, ambaye ilikuwa imechukua mali yetu, wakachukua kwa waganga, wakafunga pale chini ya bahari.
Mane otweyo mwandu madalawa. Samoro kwera notero mwandu. Gitero ka juoke. Ma juoke notweyo e buona. Koro wang'o kwaru.
Sasa wakiangalia kwa babu yako wanasema watambariki, na wewe Mungu akakuokoa.
Koro ise nobiro gwedhe. To in to Nyasaye nosewari. Inyalo wuoyo gi Nyasaye mondo omiyi teko manyalo.
Unaweza ongea na Mungu akupatie nguvu tena, ambaye inaweza ng'oa, inaweza ng'oa ile mali ya boma yenu ambaye adui alifunga, ambaye inaweza ng'oa ile maisha ya boma yenu ambaye adui alifunga.
Manyalo pudho. Manyalo pudho mwandu. Mwandu madalau. Kama ne wasigu otweyo. Manyalo pudho ngima dalau. Kama ne wasigu otweyo. En ema onyalo muocho nyoroche.
Yeye ndiye atatoa minyororo, yeye ndiye atavunja minyororo.
En ema onyalo muocho nyorochego. Muma wacho ni chieng'no kane olor e piny Misri moreso Joseph, ogolo Joseph e od jela, norucho nyinge chuth gi jodalagi, morucho nyinge chuth e jela, mogole, momiyo tok ruoth.
Biblia inasema siku hiyo aliposhuka pale Misri, akaokoa Yusufu, akatoa Yusufu kwa jela, alifuta jina lake na akona boma yao, akafuta boma yao yote, akamtoa, akampatia mfalme.
Nikech mano e singruok mar Jehova.
Na hiyo ndio ahadi ya Mungu.
To wacho ni unubed ruodhi, unubed ruodhi, ok anotelnu, un ema unutel.
Anasema mtakuwa wafalme, mtakuwa wafalme, hamtaongozwa, nyinyi ndio mtaongozwa, na ni wewe utaongea, urejee moyoni mwako, maana hii jina itapitia.
To in ema inyalo wuoyo midog e ngimani, nikech in ming'eyo kumikale, in ema ing'eyo kama intie, gi position ma wasigu oketie, gi limit manadi moketoni,
Wewe ndio unajua mahali umesimama, utaambia adui pale amekuweka, ni limit gani amekuwekea, akaweka hapa, utafika.
moketo ni ka ok inyal kalo, dalau ok nyal kalo ka, oweteni ok nyal kalo ka, nyithindi ok nyal kalo ka, mibe pok irome ni wan ok wakal ga kanyo, wan ok wanyal kalo.
Boma yenu haitapita hapa, mandugu zako watapita hapa, watoto wako hawapiti, na wewe pia ujipate uko hapa, ya kwamba si hatupiti, si hatupiti pale.
Nitie Nyasaye maloko situation mar ng'ato.
Kuna Mungu ambaye anarudisha, anafanya urejesho.
Nitie Nyasaye mamiyo gima onge bedo manitie.
Kuna Mungu ambaye anafanya yale yasiyopo ya kuwa.
En Nyasaye maloko situation mar dala moro mami gima ne onge obed manitie.
Yeye ndio Mungu ambaye anabadilisha situation ya mtu, ule maisha yake ikukua ikue.
Mami dhorangeye manolorore
Kama maisha yake ilikuwa imefungwa, iwe milango imefunguliwa, na yeye alibariki na baraka ingie pale.
obed dhoudi moyawore. Ma en emochul gweth mondo odal e dalano. Mano Nyasachwa mabet e nyime ka.
Huyo ni Mungu ambaye tumekaa mbele zake.
En Nyasaye ma jahono.
Yeye ni Mungu wa miujiza, yeye ndio jina lake ni miujiza, yeye ndio anatuonyesha yale makuu anatenda, inafanya jina lake inaenea
En ema nyinge hono. Otimo honni kod ranyisi. To gigo malich motimo ema miyo nyinge nong'ere. Nyaka kuom jo-Misri.
hata kwa Wamisri.
Muma wacho ni Farao nong'eyo en Nyasaye kokalo mana kuom timbene.
Maana Farao alijua ya kwamba yeye ni Mungu kupitia tu kwa matendo yake, ile matendo alitenda kwenye nchi.
Mano notimo e pinyno. Jehova nyalo miyo piny moro yiengni nikech warruok mari.
Nchi inaweza kubali kwa ajili ya wokovu ambao umebeba.
Onyalo miyo piny moro yiengni nikech warruok mari.
Nchi inaweza kuwa mbele zako kwa ajili ya wokovu wako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
Kokalo kuom teko mar Roho Maler. Tekono onyalo ywayo gik moko.
Nguvu hiyo inaweza futa vitu, inaweza fanya zile haziko ziwe, ibadilishe jina lako.
Onyalo miyo gik maonge obed manitie. Molok nying ng'ato. Mano Nyasaye.
Huyo ni Mungu.
Haleluya. En ema wan e nyime kawuono.
Haleluya. Yeye ndio tuko mbele zako, wewe ndio unaongea, ubadilishe matembezi, uambie Mungu, nataka utembee na mimi, nataka unibadilishe, nataka unionyeshe njia, uanze nami, unitendee matendo yako, ufanye
To in ema inyalo wuoyo. Milok wuoth. Inyis Nyasaye, adwa ni iwuoth koda. Adwa ni ilok. Inyisa yo mowinjo aluw. Ichak koda. Itim dwachi e ngimana. Ilosa.
Nyuola.
Jinsi nilizaliwa zikanikujia wakati niliingia kwa wokovu.
Buja manosolorena. Sama nadonji dak. Jehova mondo ipudhni.
Jehova, ung'oe yote, unijaze na roho wako, roho iliyokuwa na nguvu, roho ambayo iko na wokovu, roho iko na sikio, roho ambayo inaweza ongea,
Mondo ipong'a gi roho mari. Roho manigi teko. Roho manigi wang'e. Roho manigi it mawinjo. Roho manyalo wuoyo. Mano e roho manoroso Mordekai gi jodalagi.
roho ambayo iliokoa Mordekai na watu wa boma yao.
Kane owinjo gik ma wasigu opango.
Aliposikia ambaye adui amepanga, jinsi alisikia adui amepanga kwa maisha yao, alipoona jinsi ameweka shimo na roho ikamwelekeza ya kwamba ingie kwa maombi ili waombe Mungu.
Kane owinjo gik mane wasigu opango ne odgi. Kane oneno kaka osekunyo bur, to roho ochike ni koro to donj e lamo mondo gilam Nyasaye. Wach nomiyo noyiecho lepe momobilize jogegi mooro joote nyaka ir Esther ni wan gi wach mapek, wadwa ni walam Nyasachwa mondo Jehova otimnwa maber e ngimawa.
Ilifanya akararua nguo zake, akavaa gunia, akatuma mpaka neno kwa Esther ya kwamba tuko na neno ngumu, tunataka tuombe ili Jehova tutende mema kwa maisha yetu.
To in kigalori Esther, ibet abeta e comfort, to in ibiro dong', to wan to Jehova boresowa.
Na wewe ukizubaa Esther ukakaa tu pale, na wewe utasalia, na sisi tutaokolewa.
Emomiyo kawuono nyathi Nyasaye, an bende ajiwi, kik iyie bet gi ae comfort kanyo, amalo mondo ine Nyasaye.
Ndio maana leo, mtoto wa Mungu, mimi nakuhimiza usikubali kuketi, toka kwa comfort zone, inuka uone Mungu.
Goye hatua e nyim Nyasaye.
Hebu piga mbele za Mungu.
Kapod okawo fail mari, ogo wang'e e fail mari, to ne e kindani gi gigo mitimo ga Nyasaye.
Kama dunia imechukua faili yako, wanatazamia faili yako, waone kazi yako na yale unatenda kwa hekalu ya Mungu.
One e kindani gi gigo mitimoga e nyim ji, gigo mitimoga ka in e odi.
Angalia ujasiri wako na yale unatenda mbele zako, yale unatenda ukiwa kwa nyumba.
Wagone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu, tuliongea, tunajifundisha tena, tujifundishe kwa neno la Mungu ya kwamba anze na wewe kwa maisha yako ukiwa mwaminifu, ya kwamba ishi nami na maisha yangu.
Ne wawuoyo kendo wapuonjore, kendo wapuonjore kuom wach Nyasaye. Chak nyis Nyasaye nochak kodi gi e odi. Ka in bedo jaadiera, nyis Nyasaye Ruoth chak koda gi e oda. Ka in bedo gi kwe, nyis Jehova ni chak koda gi oda Nyasaye.
Kama uko na amani, Jehova anza nami kwa maisha yangu.
Abede ng'ano mamiyo jogo madak godo kwe.
Niwe huyo ambaye napata wale naishi nao amani, na wewe mtu ambaye nasema ukweli kwa watu, maana ukweli ndio ile ya tembea nami, nijaze na roho wa ukweli, ili nitembee kama ni mwaminifu, ili nione nguvu zako maishani mwangu.
Abede ng'ano mawacho adiera ne jogo madak go. Nikech adiera ni e okumbana. Chak koda Nyasaye. Pong'a gi roho mar adiera mondo awuoth ma jaadiera e nyimi, mondo ane tekoni e ngimana. Pong'a gi roho mari manyalo nyago matunda magi mamiya loch ewi wasigu makedo gi ngimana.
Nijaze na roho wako ambaye inaweza zaa matunda yako, inipatie ushindi mbele za adui zangu.
Giketho mipango ma wasigu osebedo kapango ne oda kokalo kuom teko mar roho.
Yale mipango adui amenipangia maishani mwangu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ukashinde katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Tug lwasi e ngimana Yesu, nikech in Nyasaye ma jaadiera. Dwani wasom mar Isaya.
Hebu tusome kitabu ya Isaya, Isaya
Isaya 60 21.
60:21.
Mama Isaya 60
Isaya 60:21.
21. Mondo wawinj kaka Jehova nowuoyo kuom jogo mogene, kuom jogo moyie tiyone, kuom jogo moyie chiworene.
Tusikie Jehova alivyoongea kwa wale walimtumainia, kwa wale walikubali kumtumikia, kwa wale walikubali kujitoa mbele zake.
Nikech Muma wacho ni sama ichiwo ngimani ne Nyasaye, sama ichiworine, miyie mondo ngimani olam, eka iyudo ngima moa kuom Nyasaye.
Maana Biblia inasema wakati umetoa maisha yako kwa Mungu, wakati umejitoa kwa Mungu, ukakubali maisha yako ishi ndani yako, ndio utatoka, utapata maisha kutoka kwake.
Sama iloko iweyo riekoni mochalo ka fuwo, eka koro iyudo rieko moa kuom Nyasaye.
Wakati umeacha hekima yako ikafananisha na ujinga, ndio maana utapata ile hekima kutoka kwa Mungu.
Sama ikawo gigeni mane ikwano kaka ohala, miwite nam, eka Jehova keloni meke manyien manyalo bedoni kaka ohala.
Wakati umechukua vitu vyako ulihesabu kama busara, ukatupa yale kwa bahari, akuletee vitu vipya ambaye inaweza kuwa kama busara kwako.
Ji nowito gik moko, ji noweyo ohelni, ji noloko gik mane gitimo, ne giweyo nyaka tije madongo manondikgiye, nikech ne gin tije mane ok long'o e nyim Nyasaye.
Watu walitupa vitu, watu waliacha vitu, watu walibadilisha vitu ambavyo walikuwa wanatenda, wakaacha ile kazi makubwa walikuwa wanafanya, maana ilikuwa ni kazi sio mzuri mbele za Mungu.
Ne gin gik mane ok mi nying Nyasaye duong'.
Si vitu zilikuwa zinapatia Mungu utukufu.
Samoro gimiseyiero e ngimani, gino miseyiero e ngimani kaka ohala, ema osemoni gik e teko mar Nyasaye.
Ni nini umeteua maishani mwako? Yale umeteua ikuwe busara ndio imekuzuia kupita mbele za Mungu.
Samoro gino misekwano gohala e odi, samoro gino misekwano kaka kar konyruok, iyudo ka gino e gima ber ne ngimani moloyo.
Pengine hiyo kitu umehesabu kama busara, umehesabu kama kitu kikuu. Hiyo kitu ndio unaona ni kizuri sana, imekuzuia kufika kwa Roho Mtakatifu.
Osemoni chopo e giko e teko Nyasaye. To ng'ato nyalo kawo gigo mawiti.
Na mtu anaweza chukua vitu hivyo na vitupe.
Kinde moko ne aromo gi ng'ama nogoyo agoya kwano, moyudo ka ba ema kelo pesa maber, modhi oyawo ba.
Wakati mwingine nikakutana na yule aliyepiga hesabu akapata hii ndio inaleta pesa, akafungua baa, na baa inampatia pesa, inampatia customer.
To ba ne miye pesa, ba ne miye customers. To sama noyalo injili, injili mar gony mar jomotwe, Nyasaye ma
Lakini wakati injili ilihubiriwa, injili ya kufungua waliofungwa,
Lokruok e ngima ng'ato manyalo miyo ng'ato wit gik malich mondo oyud gik mabeyo moa kuom Nyasaye.
Anaweza leta mabadiliko. Naweza fanya mtu atupe hela alikuwa amedhamini ili apate mazuri ambayo imetoka kwa Mungu.
Ng'ato nyalo wito gik moko ma ok miye ohala, gik mokwano kaka ohala e ngimane, to gin gik ma ok long'o ne Nyasaye, mosemone gowe e adiera mar Nyasaye, osegowe gowe e teko mar Jehova.
Mtu anaweza tupa vitu ambaye mpatii busara, vitu ambayo ni hesabu kama faida, na ni vitu si vyema mbele za Mungu, ambaye kupitia kwa Mungu hawezi fika, hawezi kuangukia nguvu za Mungu.
Ng'ato nyalo ting'o mawit oko.
Unaweza sema utupe.
Ng'ano nokwaya kwaya, omiye time mondo odhi olam Nyasaye, modhi e lamo gi riyo gi kech, nikech mae e gima nogeno kaka ohala mane konye e piny Nairobi ka, mane nyalo miye pesa mopuonjogo nyithindo.
Huyo akaitisha apatiwe time aende aombe, akaenda kufunga na kufunga. Hii ndio kitu alitumainia kama maisha ambayo ilikuwa inamsaidia hapa Nairobi, ambaye angempatia pesa, anayefundisha na watoto.
To nikech nodwaro Nyasaye mondo Jehova odag kode, ogonye e ngimane gi jodalagi, nodhi e lamo gi riyo gi kech.
Kwa ajili alikuwa anatafuta Mungu ili Mungu aishi naye, amtoe maisha yake na boma yao. Akaenda maombi.
Tok ndalo adek, modhi moriembo jotich e ba, moloro ba, moting'o gik mane nie ba, moduoko ne joba kucho, moduoko ne jo Tusker, manodong' gi Nyasaye.
Baada ya siku 3 akakuja akafukuza watu wote, akafunga baa, akauza vitu vyote vya baa, akarudisha watu wa baa, akarejesha kwa Tusker, akabaki na Mungu na akaambia Mungu, Jehova, nimetupa, anza nami tena, nipatie kazi mpya, nipatie maisha mpya, nipatie wazo mpya, nipatie moyo mpya mbele zako, nipatie maisha mpya, uwe nami Mfalme, unirejeshe mahali pa maombi ili nikuone maishani mwangu.
To nonyiso Nyasaye, Jehova asewito, chak koda Jehova, miya tich manyien, miya ngima manyien, miya paro manyien, miya chuny manyien e nyimi Nyasaye, miya ngima manyien Jehova. Idage koda Ruoth, iloke kari mar dak, mondo aneni e ngimana. Nyasaye korie bade, Nyasaye nokiyie kuome, kichiworine, mitije dhi ne asara.
Mungu anaponyosha mkono, Mungu ukiamini kwake, ukijitolea mbele zake kwa kazi yako uende hasara, Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha.
Nyasaye ok nyal holi, Nyasaye ok nyal weyi. Jehova nobedo ne hono, Nyasaye notimone maber.
Jehova akawa miujiza, akamtendea mema.
Nyasaye nochuno ng'ato mondo omanye amanya, kapenjo ni ang'o mane isomo, to en owacho ni an nagik e form 4, nok asomo ahinya.
Mungu akalazimu mtu amtafute, akimuuliza ni nini ulisoma, anasema nilisoma, sikusoma sana.
Niyudo grade mane?
Ulipata grade gani?
To en bende owacho.
Akasema mimi nilikuwa kwa kazi.
Ng'ano notere tich, motere i course, mochulne course, makazi ochulone course, moyudo tich, en e tijno nyaka kawuono.
Akapelekwa course, akalipiwa course na akalipa course, akapata kazi, ako kwa hiyo kazi hadi leo, amesalia kisifu Mungu na kizazi maisha.
Odong' kopako Jehova ka nyinge yudo duong' e kit ngimane. Ng'ato nyalo wito gik moko mani ikwano kohala e ngimani, to moni chopo e teko mar Nyasaye.
Mtu anaweza tupa vitu ambayo unahesabu kama faida, ambayo inakuzuia kufika kwa nguvu za Mungu, ili kwamba uwe mbele za Mungu na nguvu za Roho imekushinda kupata kwa maisha ambayo yako umechagua.
Momiyo iwuotho e nyim Nyasaye, to teko mar Roho Maler otami gowe, nikech gima niyiero e ngimani. Samoro en mana gima nie odi, samoro gin mana osiepe, samoro gin mana jok miwuothogo, samoro en mana kit wuoyo miwuoyoga, samoro gin chunje ma wasigu nopidho.
Pengine ni kitu kiko kwa nyumba yako, pengine ni marafiki, pengine ni wale unatembea nao, pengine tu ni kuongea ambayo unaongeaga, pengine ni mioyo ambayo pia alipanda.
In inyalo dok ir Nyasaye mitim winjruok gi Jehova.
Unaweza rejea kwa Mungu ufanye ahadi na Mungu wa ahadi.
En Nyasach singruok, Nyasach Israel no.
Mungu wa Israeli alifanya ahadi na Ibrahimu, akaambia Ibrahimu, ondoka, kubali uondoke, na mimi Mungu nitakuja, nitatenda yale nimesema.
Notimo singruok gi Ibrahim. Onyiso Ibrahim ni wuog awuoga, yie yie iwuog idhiyo, to an Nyasaye abiro biro, abiro timo gik mawacho. Kiseyie kuom Jehova gi chunyi duto te, miyie puko gik malich mosechano ka gik mabiro ni yo, Nyasaye bedo ni Nyasaye, ok onyal weyi.
Ukishakubali kwa Mungu na moyo wako wote, na ukubali kutenda yale anataka, ambaye amepanga kama vitu ameweka, Mungu atakuwa Mungu, hatakuachilia.
Onyalo bedo ni ohala ne odi, to ok ne odi kende, nyaka ne nyithindu mamoko, nyaka ne dalau.
Anaweza kuwa faida kwa maisha yako, si kwa nyumba yako peke yake, hata watoto wenu, hata na boma yenu.
Muma wacho ni enie taya ma karieny to mudho ok nyal ime.
Biblia inasema yeye ndio taa ambaye aking'aa na vita haziwezi kukufunika.
Kawuono ni yie ayieya mondo odog ni taya e ngimani, ochak kodi, opong'i kod Roho mare maler, mondo Roho mare malerno obed ni kaka taya e kit ngimani.
Leo kubali tu urejeshe ile kweka, anze nawe, akujaze na Roho wake Mtakatifu, ili Roho wake Mtakatifu iwe kama taa ambayo inaelekeza maisha yako.
Agone Nyasaye erokamano.
Nashukuru Mungu.
Sama ne Daudi oyie kuom Nyasaye, sama noyie kuom Nyasaye, kolawo Jehova, kodawore e nyim Nyasaye, Jehova noloke taya e Israel.
Na wakati Daudi aliteua Mungu, wakati alikubali kwa Mungu, alimtafuta Mungu, akajifuata kwa Mungu. Jehova akambadilisha akawa anang'aa.
Jehova noloke taya e Israel.
Aling'aa pale Israeli na akamng'arisha pale Israeli.
Oloke taya e Israel. Momiyo kinde moko ka lweny owuok, to jolweny tamre ni in koro kik idhiyo, in koro in ibed abeda, in e tachwa e Israel ka.
Ndio maana vitu zikazo wakakataa kwamba usiende, wewe kaa tu, wewe ndio taa yetu.
Jehova nyalo loki e dala moro kokalo kuom warruok mari, kokalo kuom kinda mari, kokawo fail mari, mokawo duogo fail mari, ogolo chik ne malaika, gole fail mar Veronica kawuono, kele fail mar Veronica kawuono, nitogo wang'e kuom gik mosebedo kitimone, to
Jehova anaweza kukubadilisha kupitia kwa wokovu, kupitishia kwa ile faili yako. Kama ni yako, alete faili yako, atoe amri kwa malaika, leta faili ya Veronica, leta faili ya Veronica. Na akitazamia kwa yale umekuwa
Israel.
Uambie Mungu wa Israeli ya kwamba mfalme, anza nami, anza nami, upige nami hatua, usiniache mahali nipo.
Ni Ruoth yie mondo ichak koda. Igoye koda okang' moro. Kik iweya kama asebedo ka nitie pile. Nyasaye mondo go koda okang'.
Mungu, upige nami hatua, uniinue jina, maana wewe ni Mungu mweza yote.
Iting'a malo Nyasaye. Nikech in e Nyasaye manyalo gik moko duto. Ng'ama oyie oyudo kanyo mondo osom.
Aliyepata pale atusomee
Owacho, jogi duto nobed, owacho niya, jogi duto nobed joma kare, kendo piny nobed margi nyaka chieng'. Ginichal gi bad yath ma an ema apidho gi lweta awuon, mondo okelna duong'.
Mondo okelna duong'.
ili niletee utukufu.
Ka in iyie kuom Nyasaye nyathiwa.
Kama utasadiki kwa Mungu, ukisadiki kwa Mungu basi ukubali na moyo wako wote, yaani Mungu analinda neno lake, nguvu zake imeishi kwa neno lake.
Ka in iyie kuom Nyasaye owadwa. Miyie gi chunyi te. En Nyasaye marito wachne. Tekone odak e wachne. Muma wacho ni en owuon.
Biblia inasema yeye mwenyewe aliendelea kwa mtu na neno ni yeye, na nguvu ikaishi kwa neno.
En nodoko wach. To wach ye en. To tekone odak kuom wach. Kowacho ni jogi duto te ginibed joma kare.
Sasa kwa watu wako wote watakuwa wenye haki kupitia wewe, watu wako wote watakuwa wenye haki.
Kochako kodi. Jogi duto te ginibed joma kare. Kendo en owuon Ruoth Nyasaye.
Tena yeye mfalme ndiye atawapandisha tena, watakuwa ili wapatie jina lake utukufu kwa yale matendo wanatenda.
En ema nopidhgi. Kendo giniloth mondo gimi nyinge duong' kokalo gik ma gitimo. Mano Nyasaye mawacho kokalo kuom wachne.
Kama Mungu anasema kupitia neno lake, watu wako wote watakuwa wenye haki, watu wako wote kupitia wewe.
Jogi duto ginibed joma kare. Jogi duto kochako kodi inyalo nyiso Nyasaye wach.
Utaambia Mungu, Mungu anza nami, nataka nikuone ukianza nami Mungu, kupitia neno lako.
Ruoth chak koda. Adwa naneni. Kichako koda Nyasaye kokalo kuom wachni. Nyasach Israel.
Mungu wa Israeli, inyosha mkono uanze nami.
Rie badi mondo ichak koda. Nuo dada.
Endelea.
Jogi duto nobed joma kare, kendo piny nobed margi nyaka chieng'.
Kendo piny nobed margi nyaka chieng'.
Tena nchi itakuwa yao milele, watakuwa wenye ushindi, watakuwa wafalme.
Ginibed joloch. Ginibed ruodhi. Mano gima Nyasaye osingo ne ng'ano moyie kuome, morito wachne kod adiera, mawuotho e nyime kod adiera, maluongo nyinge odiechieng' kod otieno, moyie chiwo ngimane, moyie chiwo ngimane, moyie wito gik moko duto te mane okwano kaka ohala ei kit ngimane, moyie kawo wachne kaka gima kelone ohala ei kit ngimane.
Hiyo ni Mungu aliahidi kwa yule aliamini kwake, ambaye amelinda neno lake kwa ukweli, anayetembea mbele zake kwa uaminifu, akitaja jina lake usiku na mchana, ambaye ametoa maisha yake, amejitoa maisha yake, amekubali kutupa yote, akahesabu kama faida, ambaye maisha yake amekubali kuchukua neno kwa vitu ambaye inamletea faida ya kwa maisha yake.
Owacho ni jogi duto te ginibed joma kare, kendo ginibed jotelo, ginibed ruodhi, ginibed jogo mogwedhi kokalo kuomi, kochako kodi, kokalo kuom yie miyiego.
Anasema watu wako wote watakuwa wenye haki, tena watakuwa viongozi, watakuwa wamebarikiwa kupitia wewe, kuanzia wewe. Na anasema ambaye na ukubali leo, dadangu, kubali ufungue lango kwa Mungu wa Israeli, utende matendo yake uko maisha yako, ili afikishe neno lake jinsi aliahidi kwa wale walioamini.
Kawuono nyaminwa, yie yaw dhoot ne Nyasach Israel mondo otim dwache ei kit ngimani, mondo ochop wachne kaka nosingo ne jogo moyie kuome. Som dada.
Soma.
Ginichal gi bad yath ma an ema apidho gi lweta awuon.
Ginichal gi bad yath
Watakuwa kama ile mkono wa mti ambaye Mungu ndiye amepanda kwa mkono wake, ambaye inapatia jina lake utukufu.
ma en Nyasaye owuon ema opidho gi lwete owuon mamiyo nyinge duong'. Ng'ato nyalo wuoyo, ng'ato nyalo dok chien, ng'ato nyalo nyiso Nyasaye wach ni Ruoth an kawuono ayie wito te, to in Ruoth Nyasaye mondo ipidhe kodhi maber e oda Nyasaye, ipidhe kodhi maber e ngimana Nyasaye, nikech iwacho ni Ruoth gimipidho Jehova biro loth maber kendo en gima biro miyo nyingi duong'.
Unaweza ongea, unaweza rejea nyuma, uambie Mungu neno ya kwamba mfalme, leo mimi nawita, nitatupa yote ili upande yako mazuri kwa maisha yangu, upande mbegu mzuri kwa maisha yangu, maana umesema mfalme, yale umepanda itapanda vizuri, itafanya jina lako ipate utukufu.
Nyasach Israel, awere e lweti mondo ichung' koda Jehova, mondo in mondo ane warruok mari kogola oko Nyasaye.
Mungu wa Israeli akiwa mkono wako ulisimame nami ili nione wokovu wako ikinitoa nje.
Inyalo dok chien mitimri nono.
Unaweza rejea nyuma, ujitoe bure, jinsi Mordekai alirejea akajiweka patupu, akavaa ile mavazi ya kukaa, analala nje usiku akiomba Mungu.
Muma wacho ni Mordekai nodok chien motimore nono, morwako law watchman, onindo oko pile kolamo Nyasaye. Tije ne beyo mane onyalo timo, tije ne beyo mane onyalo timo, to kata kamano noyiero tich mane nyalo kelone ohala.
Vitu zote ni vizuri ambaye angetenda, vitu zilikuwa mzuri ambaye angetenda, na hata hivyo alisadiki kazi ambayo ilikuwa inamletea faida.
Nikech nyamin-gi ne nie palace, nyamin-gi ne chi ruoth, nonyalo yiero
Walikuwa pale kwa pale, dadake alikuwa yule mpiga mfalme,
Kode.
Akaanza na yeye.
Nyasaye noting'o Mordekai malo.
Mungu akainua Mordekai juu, akambadilisha mfalme, akamtendea wema kupitia ile amini aliamini, akijiweka mbele za Mungu.
Nyasaye noloke ruoth. Nyasaye notimone maber. Kokalo kuom yie mane oyiego. Kotimore nono e nyim Nyasaye. Ng'ato nyalo wuoyo.
Mtu anaweza ongea, aambie Mungu vile vitu zote ambayo hesabu ambaye ndiye alipanda maishani mwangu, ukayang'oe maringo, ikuwe moyo ya kujionyesha, ikuwe moyo ya tamaa
Monyis Nyasaye. Pudhe gigo duto te. Mane wasigu opidho e oda. Gibed chunje mag sunga. Gibed chunje mag nyisruok. Gibed chunje mag gombo. Manyalo go mona gowe tekoni.
ambayo inaweza fanya nisifike mbele zako, nitolee.
Nyasaye pudhna gi oko. Gibed chunje machalo nade?
Ziwe mioyo ambayo inafananishwa vipi?
Nyasaye yiera e lweti.
Mungu, nimejiweka mkononi mwako, ule uniokoe, nifananishwe na wewe, niandae upate mahali pa kuishi kwangu, niandae, ishi nami, ukae na mimi kwa hatua, ili nione mfalme wa wafalme, nione wokovu wako kwa maisha yangu, ukianza nami Mfalme Jehova Mungu.
Mondo ilosa Nyasaye. Mondo achale koda wasigu. Losa Nyasaye. Mondo iyude kar dak e ngimana. Losa Nyasaye. Chak koda Jehova. Igoye koda okang'. Mondo aneni Ruodh ruodhi. Ane warruok mari e kit ngimana Nyasaye. Kichako koda Ruoth. Jehova Nyasaye. Muma wacho ni jogi duto te nobed joma kare kokalo kuom yie mari.
Biblia inasema watu wako wote watakuwa wenye haki kupitia ile imani yako.
Jogi duto te nigi dhi maber kokalo kuom yie mari.
Watu wako wote watatendewa wema kupitia imani yako.
En Nyasaye en owuon en ema enopidhgi to giniloth maber, giniloth maber nikech en Nyasaye mopidhogi kokalo kuom lwete.
Ni Mungu mwenyewe, yeye atawapandisha na wataishi vyema, watatokea vizuri, maana yeye ni Mungu amewapandisha kupitia mkononi mwake.
Ginibed jotelo kendo ginibed ruodhi kokalo mana kuom yie mari.
Watakuwa wa viongozi, tena watakuwa wafalme kupitia imani yako.
Inyalo nyiso Nyasaye ni chak koda ka ok idewo ni tin, ka ok idewo ni pok idonjo e dak.
Unaweza ambia Mungu, anza nami. Usipofananishwa ni mdogo, pengine hujaokoa.
Inyalo wuoyo gi Nyasaye ni Ruoth chak koda.
Unaweza ongea na Mungu, anza na mimi.
Daudi nowuoyo gi Nyasaye kapod orawera, kapok odonjo e dak.
Daudi akaongea na Mungu akiwa mdogo, kama hajaolewa, na akaambia Mungu neno, akaambia Mungu maneno.
To nonyiso Nyasaye weche, nonyiso Nyasaye weche, nosingore gi Jehova, nosingore gi Nyasach Israel.
Aliahidiana na Mungu, akaahidiana na Mungu wa Israeli.
Omiyo ruoth noloke taya e piny Israel.
Mfalme akamfaa kama leo wa Israeli.
Nyasaye nyalo loki taya nyaminwa.
Mungu atakufanya ukuwe taa, atakubadilisha taa kwa boma yenu kupitia imani yako.
Nyasaye nyalo loki taya ei dalau kokalo kuom yie mari. Kokalo kata kuom yie mari ni yie wito te.
Kupitia imani yako umekubali kutupa yote ambaye mfalme, yale ambayo nilihesabu kama faida, nimekubali kuyatupa yote.
Iwacho ni Ruoth kwe gigo mane miya ohala ayie wito te Nyasaye. Adwa yiero wachni Jehova.
Nimeteua neno lako, nataka nikuteue maishani mwangu.
Adwa yieri e ngimana. Nyasaye mondo iyude kar dak e ngimana.
Mungu, upate mahali pa kuishi maishani mwangu.
Chak koda Yesu Kristo.
Anza nami mfalme, nibadilishe, unifanye niwe vizuri mbele zako, nione neema yako, ubadilishe, unifanyilie hatua, ili nione ushindi wako ambao uliahidia watu wako wale wanaamini.
Loka Nyasaye. Imiya bede malong'oni. Ane ng'wononi e ngimana Nyasaye. Kigo kod okang' e nyimi. Mondo ago kuom loch magi. Manisingo ne jogi. Jogo moyie kuomi. En Nyasaye ma jang'wono.
Ni Mungu wa neema.
Sama ne Daudi oyie kuome kamano, Nyasaye Israel no notimo singruoge madongo gi Daudi.
Wakati Daudi alikubali hivyo, huyo Mungu wa Israeli akafanya ahadi na Daudi, akaambia Daudi, mimi nitatoa falme kwako, wewe Mungu wetu, Mungu wa nchi na mbingu atatoa wafalme ndani yako.
Onyiso Daudi, an agol mana ruodhi e odi. Mano Nyasachwa, Nyasach polo koda piny. An agol ruodhi e odi. Nikech Daudi oolo chunye, oyie dak ne oko, ochiwo ngimane.
Kwa ajili Daudi alikubali kuishi naye, akatoa maisha yake, anaambia Mungu maneno makubwa, anatabiri makubwa.
Onyiso Nyasaye weche matek, okoro weche matek. Omiyo ka ruoth ogo chung' kogo wang'e kama, moneno chuny Daudi, oneno kaka Daudi olo chunye, oneno kaka Daudi olo chunye, oneno kaka Daudi olo chunye.
Ndio maana mfalme akisimama akitazamia, akiona moyo wa Daudi, akaona jinsi Daudi anatoa moyo wake, anaona jinsi Daudi anamtoa, anaona moyo wa Daudi, anaambia Daudi, mimi nitafanya watu wako wakuwe wafalme, na wakati wote natafuta mfalme, watatoka kwa nyumba yako.
Onyiso Daudi, anami jogi jogo ruodhi. Kinde duto te kadwaro ruoth, to anagol mana e odi ka. Nyasach polo kod piny orito singruok mare, en pok noloko ne jogo mogeno kuome, pok noloko wachne ne jogo moyie kuome.
Mungu wa mbingu na nchi analinda ahadi, atabadilisha, atabadilisha, hajabadilisha kwa wale wametumainia kwake.
Oja adiera, dhano ema loko, en pok noloko.
Yeye ni mwaminifu. Wanadamu ndiye anabadilisha, yeye hajawahi badilisha.
Osiepe ema loko, en to pok oloko.
Marafiki watabadilisha, lakini yeye hajabadilisha.
Piny moro nyalo loko chik, Nyasachno en pok noloko.
Nchi inaweza badilisha sheria, lakini Mungu hajawahi badilisha.
Kaka nowuoyo gi Daudi, onyise ni odino ema nagolie ruodhi.
Jinsi aliongea na Daudi, akamwambia kwa nyumba yako ndio nitatoa wafalme.
Kawuono ni Nyasaye nyalo chako kodi, Nyasaye nyalo chako gi nyathi moro, Nyasaye nyalo chako kodi, Nyasaye nyalo chako kodi kokalo kuom yie mari, kokalo kuom yie mari.
Leo Mungu anaweza na wewe, anaweza na mtoto wako, Mungu anaweza na yule yeyote, anaweza na wewe kupitia imani yako, kupitia imani yako unaambia Mungu, mfalme ishi nami.
Inyiso Nyasaye, Ruoth chako koda. Nyasaye go Nyiso jogo mogeno kuomi.
ambao wanatumainia kwa wewe
Kiwacho ni jogi duto nobed joma kare.
watu wako watakuwa wenye haki, watakuwa wafalme.
Ginibed ruodhi. An Nyasaye an mana pidhgi.
Mimi Mungu ndio nitawatunza, wataishi vizuri ili wapate jina lako ipate utukufu.
Ginidag maber mondo gimi nyinga yud duong'. Nyasach polo koda piny.
Mungu wa nchi na yeye ni Mungu atashindwa.
En Nyasaye makulo. Ng'ato nyalo nyiso Nyasaye wach.
Mtu anaweza ambia Mungu, mwambie Jehova, leo mfalme, nataka jina lako lipate utukufu kwa maisha yangu mfalme, kwa maisha yangu unijaze na Roho Mtakatifu, unijaze mfalme na nguvu za Roho Mtakatifu, ile roho ya moto ambayo inaweza choma yote ambayo adui alipanda kwa maisha yangu, unijaze na Roho wako ambaye iko na nguvu, ambaye inaweza haribu nguvu zote, nguvu za giza kwa maisha ya watoto wangu.
Nyis Jehova Nyasaye. Kawuono Ruoth, adwa ni nyingi oyud duong' Nyasaye. E kit ngimana japuonj. Ei dier oda. Ipong'a kod teko mar Roho Maler. Ipong'a Nyasaye gi teko mar Roho Maler. Roho mar mach manyalo wang'o gik moko duto mane wasigu opidho e dier oda. Ipong'a Jehova kod Roho mari Nyasaye man gi teko manyalo ketho teko te mag mudho e ngima nyithinda Nyasaye. Pong'a kod Roho mari Nyasach polo koda piny manyalo kelona ler.
Unijaze na Roho wako Mungu wa mbingu na nchi, ambaye inaweza leta taa.
A Nyasaye, obedna taya e dier oda Jehova.
Mungu mkuu, iwe inang'aa, iwe taa mbele zangu, uwe taa maishani mwangu, mbele zangu, unijaze, utoe nyumba yangu mbele za adui, uwe taa ili nione uking'aa.
Bedna taya kawuono e ngimana Nyasaye. Ipong'a koda mudho. Igol oda Nyasaye e lwet wasika. Ibedna taya japuonj mondo ane lerni Nyasach polo koda piny.
Mungu wa mbingu na nchi, unaweza ongea na Jehova kwa kuomba, ukisema ni mwaminifu.
Nyalo wuoyo gi Jehova kulamo Nyasaye kendo ja adiera. Jogo manolame ne ok owegi gi wich kuot.
Yeye aliyemwomba hakuwawacha na aibu.
En owuon Nyasaye ok oyie gi wich kuot.
Yeye mwenyewe Mungu hajakubali aibu na hajawaishi nayo.
Ne pok noriwogo. To pile ka pile odwaro mondo nyinge oyud duong'.
Kila siku anataka jina lake lipate utukufu, kurejea kwa Mungu.
Dog kuom Nyasaye, inyis Nyasaye wach mondo nyinge oyud duong' e kit ngimani.
Mungu mwambie neno ili jina lako lipate utukufu kwa maisha yako.
Orona japuonj mari kendo.
Mungu awe
Erokamano Nyasaye.
Thank you.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Wewe Mungu awabariki.
Erokamano Nyasach Israel. Iwinjori pile ruodh ruodhi. Iwinjori Hosana. Onge machalo kodi japuonj. Ija adiera. Nyasaye makuto. Ng'wono ni osiko manyaka chieng' Jehova. Iwinjori Nyasach Israel. Pile Ruodh kwe. Iwinjori Yesu. Ilok chunya maiye wuora. Ilok parona wuora.